Jambo moja sasa, hili ni kwa waandaaji. Tutayazungumza mengi yanakuja, lakini tunajaribu kutoa tu tahadhari kwamba warembo hawa tuhakikishe kwamba wamesaini mikataba, na mikataba hii waisaini wakiwa kambini. Sisi wametuletea Baraza la Sanaa la Taifa mikataba yetu, na leo nimewaeleza kwamba mikataba hii ina mapungufu haya na haya na haya, rekebisheni. Lengo letu ni nini? Tunataka mwekezaji apate na tunataka mrembo wetu Mtanzania apate. So it should be a win-win situation. And that's the bottom line. Na hilo hatuwezi kupepesa macho. We have to make sure that there is a win-win situation. Na hakuna mtu mwingine ambaye ananyanyasika, kwa sababu wakati huu wa awamu hii si Mtanzania ambaye anatakiwa kunyanyasika ndani ya nchi yake. Sio mwekezaji hatutaki anyanyasike, na sio mlimbwende wetu anyanyasike. Hapana. Sisi tunataka watu wote wa Tanzania tule maisha vizuri. Kwa hiyo swala hilo la mikataba ni muhimu sana, muisome vizuri. Na BASATA tutakuwepo pia. If you have any question, if you have a doubt that you have a question, you want to know more about that, let's discuss. Si ndio? Si ndio? Yani meza moja. Yani tujadiliane kwamba bwana hiki kipengele naona kidogo kina hiki, hiki kipengele bwana naona kidogo, kwa sababu lengo letu wote ni kujenga nchi ya Tanzania. Tuijenge nchi vizuri ili matunda yake wote wote tuyafaidi.